Tangaza takriban miezi kadhaa kwetu Bubembe, na ndicho kilichonileta na kuwatoa wengine kwenye miji yao kukutana ndani ya ardhi ya Bubembe. Tumefika kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru kwa sapoti zenu, maombi ambayo mmeniombea amenifanya mpaka sasa hivi niko bado angali Alfa, na ninaamini atakuwa Omega atakaporudi. Mungu azidi kuwabariki waliojitolea, wanaozidi kujitolea kwa fedha, kwa maombi, kwa mchango, kwa ushauri na maoni, ili liwe kubwa. Kwa hiyo
Uwanja wa ndege wa Bujumbura, na hapa akielekea nchini Congo DRC maeneo ya Baraka, na ahadi nyingi alikuwa akizungumza kwamba anaenda kukamilisha baadhi ya ndoto kubwa aliyekuwa akiitaka kwenye maisha yake, na hapa akizidi kuhimiza watu kuweza kufika kwenye festival ambaye ameiandaa huko Baraka, na amezungumzia mengi sana kuhusiana kazi yake, kuhusiana ni kipi ambacho kinaenda kufuata baada ya kutua nchini
kikubwa ni festival ambayo tumeitangaza takriban miezi kadhaa kwetu Bubembe, na ndicho kilichonileta na kuwatoa wengine kwenye miji yao kukutana ndani ya ardhi ya Bubembe pale Kongo. Kwa hiyo tarehe 16 ambayo ni ndani ya siku mbili zimebaki, ndo kilichonileta haswa kuja huko. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nahamasisha, na shauri, naokoa, naponya na naburudisha kwenye nyimbo zangu. Mhubiri nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Methali 8:17, wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Nimezaliwa katika familia ya wokovu na
aweze kufika.
kwa hiyo nimejisikia tu kuja kufanya nyumbani. Tumeshafanya sana Marekani, nchi za wazungu, lakini tufanye sasa nyumbani. Ndio.
Asante sana. Karibu sana Joshua Promise.
Naam.
Inakuwa mara ya kwanza labda unakuja kufanya tamasha Kongo.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho umekileta kama experience ambao kwenye zingine event ambazo ulizifanya hutozikutana kabisa?
Unajua mchezea kwao hutunzwa. Hayo ni maneno ya Waswahili.
Okay.
Kwa hiyo kuja kufanya kazi nyumbani, mimi naamini kutakuwepo na utofauti mkubwa.
Okay.
Kwanza angalia kwa ujasiri pamoja na Mungu kutuwezesha, maana Wafilipi inasema tunayaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo mpaka tutengeneze kwenye ukumbi, tunajiamini tutafanya kitu kikubwa, na ni ya kwanza. Awezekana katika baadhi ya waimbaji wenzangu walioko kule, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufanya hili tukio kwa waimbaji walioko kule, sio kwamba katika Kongo ama dunia, maana alitangulia baba yangu ama legend tunaweza kumuita Shabani Abini, alifanya pale 2006, nilikuwepo Kongo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa na hiyo katika kichwa changu, one day nitafanya kitu kikubwa kama hiki. Kwa hiyo I don't know, sitaki kuongea mengi, acha tu Mungu ajitukuze tarehe 16.
Upande wako labda ni kitu gani ambacho kikosekana kwenye event hauwezi kabisa kufanya performance yako?
Kitu gani?
Kikosekana kwenye event, una kabisa kama ni lazima ucancel au utofanya performance yoyote.
Familia ni watu, hakuja kuaga familia mtu mmoja, ni mtu mmoja tu.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji watu waje kwa wingi. Watu wanapokuja kwa wingi inampa mtu ujasiri kwamba hapa kutafanyika jambo kubwa na litakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji watu waje. Watu wakikosa kuja, basi tunalazimika kushukuru kwa kila jambo, lakini tutaumia kama wanadamu. Kwa hiyo tunatamani watu waje.
Na vipi kusikana collab kwa watu ambao na pia wanaimba nchini Kongo?
Za hapa hapa Afrika ama hapa tumefanya na waimbaji baadhi.
Hapa hapa Afrika. Au hapo hapo DRC Congo.
Tanzania nimefanya na mmoja, Kenya nimefanya na mmoja, hapa pia nimefanya na Shabani Abin. Tuna kazi ambayo pia tumeifanya na yeye.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini labda kabla baada ya show?
Baada ya show kwanza itakuwa ni shukurani, na yawezekana kukawa mengine zaidi sana, tutakwenda kuwajuza kule, maana yatakayofanyika hapa yatakuwa ya utofauti kadri jinsi watu wanavyoielewa na kuisikiliza.
Okay.
Itakuwa festival, lakini kuna vikubwa tofauti yake.
Una miaka mingapi hujafika Kongo mpaka sasa?
Tokea nizaliwe nilikuja hapa 2003 nikatoka 2008, ndo kuja tena sasa hivi.
Joshua Promise ana familia? Mke labda hivyo?
Na familia, nimeoa na mke na watoto.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Labda unaweza kupeleka ujumbe wako kwa waliobaki Marekani, unaweza kuambia nini?
Tumefika kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru kwa sapoti zenu, maombi ambayo mmeniombea amenifanya mpaka sasa hivi niko bado angali Alfa, na ninaamini atakuwa Omega atakaporudi. Kwa hiyo nawapenda na wajali, maombi yenu yatanifanya mimi niweze kuwa na amani na ulinzi na kufanya hii kuwa kubwa, maana siwajua wanaoniombea, lakini na matumaini wengi wananiombea ili kuhakikisha hili liwe kubwa. Mungu azidi kuwabariki waliojitolea, wanaozidi kujitolea kwa fedha, kwa maombi, kwa mchango, kwa ushauri na maoni ili liwe kubwa. Kwa hiyo itakuwepo kubwa.
Bwana, upande wangu niseme Panorama TV nakukaribisha tena.
Asante.
Karibu sana.